Pata filamu itakayoitwa BARBENHEIMER mwaka 2024. BARBENHEIMER ilikuwa ni hashtag iliyosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2023, wakati filamu mbili yani Barbie na Oppenheimer zikitolewa siku moja katika kumbi za sinema na mashabiki mbalimbali wa filamu wakiposti hashtag hiyo kuashiria kuangalia filamu zote mbili tena siku hiyo. Barbie ikiwa ni filamu inayohusu mdoli wa Barbie na Oppenheimer ikiwa ni filamu inayohusu JJ Oppenheimer, mwanasayansi aliyetengeneza bomu la nyuklia katika vita ya pili ya dunia. Kupitia mtandao wa Hollywood Reporter umeripoti utayarishaji wa filamu itakayojulikana kwa jina la BARBENHEIMER itakayohusu mdoli anayeishi katika nchi ya Dystopia anayejulikana kwa jina la Bambi J BARBENHEIMER ambaye anatengeneza bomu la nyuklia kwa ajili ya kuua binadamu wote duniani. Akiongea Chas Band, mwongozaji wa filamu za bajeti ndogo zenye maudhui ya kutisha na ucheshi, amenukuliwa akifafanua tetesi hizo kwa kusema, ni 100% kweli. Pia ni nafasi nzuri ya kupata kuchanganya filamu hizi mbili, ucheshi wa Barbie na utishio wa Oppenheimer kwenye filamu moja. Unachanganya filamu hizi mbili unapata filamu moja yenye ucheshi wa kutisha. Filamu hiyo ya BARBENHEIMER imeandikwa na Chas Band ambaye ameongoza filamu kadha za kutisha kama Evil Bong na Tracers akishirikiana na Adam Felber aliyeandika filamu kama Guts and Gonzo, na inatarajiwa kuanza utayarishaji mnamo mwaka 2024 huku ikiwa na bajeti ya dola milioni 1 za Kimarekani. Ikiwa bado haijawekwa wazi kampuni gani itasambaza, tetesi zinazosema kuwa inawezekana Warner Bros na Universal watashirikiana kusambaza filamu hii kwa kuwa Barbie ilisambazwa na Warner Bros huku Oppenheimer ikisambazwa na Universal, kwa hiyo hakimiliki ni za kampuni hizo mbili. Filamu ya Barbie iliyoongozwa na mwongozaji Greta Gerwig imeweza kupata dola za Kimarekani bilioni 1.4 huku Oppenheimer iliyoongozwa na mwongozaji Christophernolan imepata takriban dola milioni 947 za Kimarekani katika kumbi za sinema duniani. Hivyo tutarajie filamu ya BARBENHEIMER kupata mauzo makubwa kulingana na kuwa ni mchanganyiko wa filamu mbili, yani ya Barbie na Oppenheimer.